Yes, e bwana, tegemea kolabo kutoka kwake Harmonize na msanii mkubwa kutokea Ghana. Sasa ni msanii gani? Basi tega sikio kuweza kunisikiliza mwanzo hadi mwisho. Mimi nakwenda kama wakili wa burudani kutokea mahakama ya burudani hapa Tanzania. Kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yetu ya Top Level, basi naamini kwamba utakuwa unaweza kumiss vitu vingi sana ambavyo vitakuwa vinakupita. Kwa hiyo ili kuepukana na hayo, basi cha msingi ambacho natakiwa ni kwamba nenda pale mjini YouTube isearch Top Level TZ, bonyeza button nyekundu kisha alama kengele fulani hivi ili kuweza kupata update zetu ambazo tutakuwa tunaweza kukuwekea pindi pale ambapo wewe unahitaji kuweza kupata mlo mpya. Alright? Yes, kama nilivyokuambia kwamba karibu katika mahakama ya burudani, na katika mahakama ya burudani hii leo basi tunaifungua kesi ya msanii Harmonize. Harmonize bwana ameweka Insta story yake video moja akitizi wimbo wake mpya na moja kati ya msanii kutoka Ghana. Huyu hapa ni Stonebwoy na alimtagi pale moja kati ya collab fulani hivi ambalo Harmonize amepanga kuweza kuliachia this year, kiasi kwamba akaamua kuweza kutease, na ni moja kati ya ngoma ambayo nilivyoisikia mimi, biti kali sana, amazing sana. Alright, msanii ambaye pia Harmonize kutoka Ghana kama nilivyokuambia ni Stonebwoy, moja kati ya wasanii ambaye pia ana mchango mkubwa sana katika kukuza mziki wa Afrika, lakini pia amekuwa ana jina kubwa sana katika mziki wa Afrika. Of course anaitwa Stonebwoy, msanii kutoka Ghana, lakini pia ni msanii ambaye pia anaimba Afro pop, Afro dancehall, lakini pia ni msanii ambaye pia anaweza kuimba reggae, lakini pia ni CEO wa Batan Music Group. Huyo ni Stonebwoy na ni miongoni mwa wasanii ambaye pia ukimsikiliza fulani utazani kwamba ni msanii wa Nigeria, na ni kutokana kwamba wasanii wa Nigeria na wasanii wa Ghana it's like kwamba kama wanataka kufanana fulani hivi, na ukimwangalia kama Sarkodie, watu wengi walimjua kwamba ni msanii wa Nigeria, kumbe ni msanii wa Ghana. Na of course Harmonize amekuwa yuko closed sana na wasanii wa Ghana, wasanii wa Nigeria, stuff like that, Jamaica so far. Kwa hiyo hii pia watu wanaelete kwamba kama uliona kolabo yake ya Sarkodie pamoja na Harmonize, it was so smash, moja kati ya kolabo kali sana. Kwa hiyo pengine kwamba ikamvuta Harmonize kuweza kumchukua Stonebwoy, naye pia Stonebwoy. So kuna Stonebwoy na Stonebwoy, huyu ni Stonebwoy. Alright? Kwa hiyo Stonebwoy amezama studio na Harmonize, na Harmonize ametease ngoma yake pamoja na Stonebwoy. Nataka muweze kumfahamu huyu Stonebwoy ni msanii wa aina gani. Je, akifanya collab na Harmonize itamsaidia Harmonize kuweza kufika pale ambapo yeye anahitaji? So far mpaka msanii anaamua kumvuta msanii mwenzie, msanii huyu studio, basi kuna kitu ambacho ameweza kukiona kwa msanii huyo. Kwa hiyo huyu Stonebwoy kama nilivyokuambia kwamba ni CEO wa Batan Music Group, lakini pia ashaye kushinda tuzo ya BET katika kipengele cha Best International Act mwaka 2015 tuzo ya BET. Na ukija kwa Tanzania, msanii mwenye tuzo ya BET basi ni Rayvanny Vanny Boy. Kwa hiyo hata Harmonize mwenyewe bado hajaweza kuchukua hiyo tuzo ya BET so far. Kwa hiyo Stonebwoy kiupande fulani hivi ana ukubwa wake, ndio maana Harmonize akaamua kumvuta kuweza kupiga naye collab. Lakini pia katika mwaka 2015 aliweza kuchukua tuzo, I mean mwaka 2015 aliweza kuchukua tuzo na 2024 aliweza kuchukua tuzo katika tuzo za Ghana Music Awards, lakini pia alishawahi kuingia katika ile chati ya Billboards mara mbili, lakini pia alishawahi kuchukua Golden Club plaque kutoka Boomplay. Tuliona kina I mean hapa kinazungumza kina Wizkid walishawahi kuchukua so far. Kwa hiyo ni miongoni mwa wasanii ambaye pia ana historia yake, ana manumbers mengi sana, lakini pia ashawahi kuingia katika streams, ni miongoni mwa wasanii pia ambaye wana stream nyingi sana kwa upande wa Boomplay so far. Ashawahi kuchukua stream, ashawahi kutengeneza stream zaidi ya milioni 100 so far. Kwa hiyo ni msanii mkubwa. Kwa hiyo collab yake na Harmonize kwa namna moja ama nyingine itaweza kuweza kumfikisha Sehemu moja sehemu nyingine ambayo Harmonize yeye anahitaji kuweza kufikia. Lakini nilivyoisikiliza ama Harmonize baada ya kuweza kuitease hiki kionjo ambacho amekiweka katika Insta story fan, na tunamfahamu kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambaye pia anaandika sana so far, lakini pia lugha ya Kiingereza ni miongoni mwa lugha ambaye pia ni kwake yeye anasemaga ni kipaumbele. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao wanahitaji kuweza kufahamu nini ambacho umeweza kuimba. So far lugha ya Kiswahili, yes, ni kuimba kwa Kiswahili katika lugha yako mama ni nzuri, lakini kuna muda ambapo unahitaji kutengeneza soko lako kubwa zaidi kwa kuweka lugha tofauti tofauti, na ndio maana Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambaye pia amekuwa akichanganya lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiingereza. So far katika hiki kionjo ambacho nimeweza kukitazama, Harmonize pia ameweza kupita na lugha ya Kiingereza. Tunamfahamu Harmonize, ujanja wake Tanzania Mjamaika fulani hivi. Kwa hiyo naye pia Harmonize ameweza kugusa lugha ya Kiingereza. Lakini pia kama unakumbuka, Harmonize ni miongoni mwa watu ambaye ni miongoni mwa wasanii ambaye pia amekuwa akideliver mziki mzuri kutoka kwa mashabiki wake. So far watu wamekuwa wakimpenda, lakini pia lazima mtu ana malengo yake bwana. Unajua msanii unaimba sawa, malengo ya msanii kuweza kufika hapa hapa na hapa. Kwa hiyo Harmonize, moja kati ya lengo ambalo aliwekea msisitizo ni kwamba katika huu mwaka wa 2025 basi kuna matuzo ambayo yanaonekana ni magumu sana kuweza kutua Tanzania kwa wasanii wa Tanzania, lakini yeye amesema kwamba this year mwaka 2025 atakuja kuweza kuja na tuzo kubwa ambazo ilikuwa ni ngumu sana watu kuweza kuamini kwamba itakuja kuweza kutokea Tanzania. Kwa hiyo Harmonize amesema kwamba tuzo ya BET ataweza kuja nayo Tanzania, lakini pia tuzo ya Grammy ataweza kuileta hapa Tanzania. So far katika mchakato wake wa kuweza kufanikisha hilo, tumeona ameanza na kolabo yake na Stonebwoy kutoka Ghana, na ni miongoni mwa wasanii ambaye pia ana tuzo ya BET. So far labda kuna madini fulani ambayo pia Harmonize ataweza kuyapata, that's why akaamua katika mwaka 2025 basi aje na kolabo na msanii kutokea Ghana. Lakini za chini ya kapeti ni kwamba pia Harmonize ana makolabo na wasanii wakubwa wakubwa zaidi ukiachana na Stonebwoy, lakini pia kuna wasanii wengine ambao pia atakuja mwenyewe kurelease hizo ngoma na wasanii wakubwa so far, lakini ameanza na Stonebwoy na tumeona ni kama vile aliintroduce kwamba yani 2025 ni Bongo Flava anaipiga, yani kwamba Bongo Flava itakayopatikana katika mwaka 2025 ni Bongo Flava ya kipekee. So far Harmonize kuna kitu ambacho anakuja kudeliver kwa mashabiki zake. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yetu, basi naamini kwamba unatakiwa kufanya sharti moja, ni kwenda pale mjini YouTube una search Top Level TZ, bonyeza button nyekundu kisha alama kengele. Naamini baada ya kufanya hivyo, basi utakuwa unaweza kupata updates zote kali kali ambazo unaweza kupata. Mimi naitwa African Voice, I'm signing, bye bye.